Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa ajili ya muda huu tunaenda katika neno la pili. Tunapoenda kuzungumza, naomba bear with us, stay with us. Usiende out, maana mafunzo haya inatosha, mafunzo haya ni yenye nguvu na najua kwamba itakubadilisha. So jitayarishe kwa ajili ya mama kanisa ama mama assembly ili kwamba akaweze kutufunza neno kidogo. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakusifu asubuhi ile njema Bwana, tunapoenda katika mahubiri haya Bwana, tangulie mbele, tuzingire, tuongoze. Ewe ni Jehova, tenda muujiza na maajabu, maagano yote ya mashetani Bwana ukaweza kuyavunja kwa jina safi la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante. Karibu. Endelea tu. Yeah.
Sijui bado ichitacho
Zinaharibu.
itachomeka hii.
Mimi nafikiri ni kitu.
Nashukuru Mungu kwa masaa haya na wakati huu wa mchana napojiandaa kufundishana kwa ajili kuhusu nadhiri. Ni kila wakati ninapofundisha napenda kuongelea kwa ajili ya nadhiri. Mimi kwa majina yangu naitwa Berita Mkoi Andati, nikiwa mama kanisa Mkuru Assembly. Naenda kufundishana na wewe siku ya leo kutoka katika kitabu Kumbukumbu la Torati, mstari mkubwa ni 23. Nianze kusoma pale 21. Inaongelea kuhusu kutoa nadhiri. Watu wengi hutoa nadhiri na Mungu wao, lakini inapofika hiyo wakati kumtolea Mungu nadhiri huwa hatoi. Kumbukumbu la Torati 23 mstari mdogo 21. 23 verse 21.
Utakapopewa nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa uliowekwa nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Hivyo. Amen.
Nashukuru sana kwa msomaji kwa ajili ya kutoa nadhiri. Neno linatutia moyo likikueleza kuwa unapotoa nadhiri na Mungu wako, hakikisha umeitoa hiyo nadhiri. Wengine hutoa nadhiri husema, Mungu unapoenda kunitendea, unapoenda kunibarikia katika jamii yangu, nitaenda kutoa kwa madhabahu. Wakati unapowadia unapata ya kwamba mwanadamu usahau, Amesahau kuwa aliahidi Mungu, alisema nitatoa wakati utapowadia, lakini unapofika hatoi. Ndipo unasikia neno likwambia kwamba usikuwe mlegevu. Unaposema utatoa hiyo nadhiri, naye Mungu atazidi kufungua milango, naye Mungu atazidi kukuinua. Na wakati unapofika kama hutaki kutoa nadhiri na Mungu wako, usitamke, nyamaza. Usiseme nitatoa kwa wakati huu sina kazi, lakini Mungu, mshahara wangu wa kwanza yote nitaileta kwa madhabahu. Lakini wakati unapofika Mungu amefungua kazi, umepata mshahara, umeangalia hiyo mshahara ni mzuri, lakini inawadia ile wakati tamaa zinakuingia, unaona ya kwamba hapana, umesahau umetoa nadhiri na Mungu wako, umesahau kuna nadhiri uliweka na Mungu wako. Umeanza kugawa mshahara nimepata, na hii mshahara naona nyumba sijalipa, sijalipa school fees, sijatoa katika kanisa. Unaamua kuanza kupanga mipango zingine, umesahau nadhiri uliweka na Mungu wako. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji walio karibu na walio mbali, usikuwe mlegevu kuitoa nadhiri yako na Mungu wako. Wacha ukatimize. Ni wakati unapotimiza kutoa ile nadhiri na Mungu wako, kwa hakika wakati unaofuata utaona Mungu anaenda kukubarikia kwa njia tofauti. Anaenda kubariki hata uzao wako, anaenda kubariki hata ndani ya mashamba, anaenda kukubariki hata ndani ya mjini. Naposonga katuambia kuwa kweli utamuka tu kwa mdomo, unaona hiyo si faida, unaona unamfurahisha. Kama utarajii, unajua kwamba au utatoa nadhiri mbele za Mungu wako, ni heri uache kutamka kwa mdomo. Lakini unapotamka mdomo wako uko na nguvu, hiyo itakuwa kama ni lahana juu yako, kwa ajili umetoa nadhiri na Mungu wako. Inapofika hujaitoa, wewe unabaki tu na dhambi kwa ajili haujatoa nadhiri uliyoweka na Mungu wako. Kwa wakati huu mgumu, najua sasa ni wakati wa magonjwa haya, wengi tunapitia, tunaona maisha yamekuwa ni ngumu, hata kulipa nyumba imekuwa ni ngumu, hata lishe ya siku imekuwa ni ngumu. Wengi tumepoteza hata kazi. Penye huko unawaza ukisema ya kwamba Mungu nibariki tu sasa kwa wakati huu, unaponibariki naenda kukutolea kwa madhabahu. Hiyo nadhiri unatoa na Mungu wako. Na huu wakati ndio wakati mzuri sasa. Mungu anapima, anajua kwamba ni nani wangu. Anataka kujua anapoenda kukubariki kwa wakati huu na kwa msimu huu, utatoa kweli? Umesema ya kwamba utatoa, naye atahakikisha wakati huu mgumu, unaona kweli ni mgumu, lakini unasema ya kwamba utamtolea. Anataka kujua utatoa ama utatoa. Ni kama utaweka nadhiri kwa wakati huu, hakikisha mpendwa, utimize nadhiri yako, utimize kumtolea. Kuna wengi nimetazama na kuna wengi nimeona, mtu anapojitoa akijua kwamba Mungu amembariki, anatoa kwa madhabahu, na ile nadhiri amejitoa akapeana, Mungu amweka kiwango kingine, Mungu amsongesha.
Mungu abariki uzao wake. Mungu umtendea katika mji, Mungu umtendea katika mashambani.
Amen.
Wacha tukakue watu wa kufuatilia, tusikakue watu wa kulegea unapotoa nadhiri na Mungu wako. Unaposema ya kwamba kwa hakika Mungu unaenda kunibariki, nitatoa, hakikisha umetoa. Usikuwe mlegevu. Unapokuwa mlegevu unabaki na dhambi. Unapokuwa mlegevu kwa kutoa nadhiri, unazidi kubaki na dhambi. Najua kwamba ni wakati wa kilio, wengine wanaomboleza wapendwa wao wamekufa kwa ajili ya janga hili gumu, lakini kwa masaa haya mwelekeze Mungu, na unapoweka nadhiri yako anakupitisha kwa magonjwa haya. Weka nadhiri na yeye, naye ataenda kukutendea, atakupitisha ndani. Utapanda milima na mabonde, lakini janga hili halitakuguza, kwa maana umeweka nadhiri na umetimiza kwa ajili ya Mungu wako. Acha tukafike kikomo. Tumefundishana na washukuru wote ambao wametazama, ambao wanasikiliza. Kwa wapenda wakuwe washirika, wakuwe si washirika, wacha Mungu akawatawale. Popote ulipo, hakikisha unapoweka nadhiri na Mungu wako, timiza ile nadhiri yako na usikuwe mlegevu kwa kuiondoa. Na Mungu atazidi kuwabariki. Abarikiwe sana, ainuliwe. Baba, ninakushukuru mfalme wa amani, nasema ni asante. Umekuwa mwaminifu kwa masaa haya na dakika hii. Najua kwamba ni wakati mgumu kwa wapendwa, lakini tukiwa ndani yako yote ni rahisi. Tukiwa juu yako, wewe ndio mwamba na wewe ndio ngome. Tazama, nimetoa mfalme kwa ajili ya mafundisho jinsi ya kutoa. Wacha ukawape ile moyo wanapotoa nadhiri mbele zako, wacha wasikakuwe walegevu, wakatimize nadhiri yako. Najua utawatawala, utawafungua, utawapa macho, utawafungua masikio. Baba, watakutazama, watajua wewe ni Mungu. Baba, nitakuinua nikisema ni asante. Naomba katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amina.